Yes.
Mambo vipi kaka?
Mimi nashukuru Mungu niko poa sana.
Mechi iliyomalizika muda mchache uliopita ni Young Africans dhidi ya Mashujaa na mechi imemalizika kwa ushindi wa Yanga kupata magoli 3-2. Kwanza mchezo umeuonaje?
Yeah, imekuwa ni mechi bora kwa sababu tumeshuhudia magoli pande zote mbili. Ni mechi ambayo imekuwa na ushindani kwa kila timu kuweza kutafuta nafasi ya kuweza kufunga. Naipongeza Young Africans kwa kuweza kupata alama tatu muhimu katika uwanja ambao ni mara ya kwanza wao kuweza kucheza kwa dakika 90 zote, lakini bado inaonekana ni Young Africans inaonekana kujitafuta bado, ile gusa achia twende kwao mimi sijaiona, kwa sababu naona ni timu ambayo kuna muda inacheza, lakini kama kuna muda haina mpango wa kutafuta goli zaidi ya kupoteza mpira kwa pasi za hovyo kabisa. Lakini so far nawapongeza kwa kupata alama tatu muhimu, ndicho ambacho kimewaleta Young Africans katika uwanja wa KMC.
Lakini Ambokile, kuna utofauti wa mechi sita zilizopita za Yanga na mechi ya leo, umeona utofauti wowote?
Bado naiona ni Yanga ile ile ambayo ukipokonya mpira inapata wakati mgumu zaidi katika kuweza kuupokonya yenyewe kama Young Africans kurejesha katika himaya yake. Bado Young Africans inacheza bado kwa kufurukuta, kwa maana kwamba kupata alama tatu muhimu ni jambo zuri ambalo amelipata kwa siku ya leo, lakini bado sijaona Yanga ya piki ile kwamba inakwenda kucheza na opponent ikipokonywa mpira inajua nini cha kufanya mapema kurejesha katika himaya yake. Lakini naipongeza pia Mashujaa kwa haya ambayo yameonekana kwa upande wa Young Africans kwa leo, ni kutokana na mpinzani ambaye amekutana naye. Mashujaa sio Ken Gold, naomba nieleke vya kutosha. Hii ni timu ambayo kucheza na Young Africans kupata goli mbili kwenye dakika 90 sio jambo la kawaida, licha kuwa Young Africans bado imeonekana kuwa ina makosa. Mfano dereva ni dereva tu. Leo katika upande mzima wa Young Africans, golikipa wa Young Africans yule alikuwa ni Konda, sio dereva. Ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Yes, Komeni Konda sio dereva. Dereva ni Djigui Diarra. Unaona kabisa kwamba uwepo wa Djigui Diarra ukiondoa katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, unaona kabisa bado sifa ya golikipa anayo. Ukitazama kwa golikipa Komeni ambaye leo namuita ni Konda ambaye ameshindwa kufuata kanuni ya golikipa. Nini manake? Yaani mawasiliano ya kinywa. Mawasiliano ya kinywa yamekuwa ni changamoto kwa upande wake. Sifa golikipa, wewe golikipa ndiye director. Timu icheze vipi? Timu inapopokonywa mpira, wewe ndio director wa kuelekeza defenders wako wafanye nini. Lakini kwa hiki ambacho nimekiona, unaona kabisa kwamba Young Africans katika upande wa leo, hasa kwenye eneo zima ya golikipa, yule alikuwa ni Konda, sio dereva.
Ambokile, siku moja uliwahi kutabiri kuwa siku moja Prince Mpumelelo Dube atakuja kufunga hat-trick, lakini hatimaye leo neno limetimia na Dube amefunga hat-trick.
Yeah. Yeah, kwanza nimpongeze Dube kwa hiki ambacho amekifanya. Watanzania wengi inapotokea mtu anapozungumza ukweli wanaamini mtu ambaye hajitambui. Mimi nampongeza Dube kwa sababu katika yale ambayo alikuwa anayasema yeye amechukua kama challenge kwake na kwenda kuyafanyia kazi. Laiti kama angekuwa ni mtu wa hovyo pengine angeondoka kabisa mchezoni, lakini katika kile ambacho nimekiona amejua chuma cha Mjerumani anasema nini na amekwenda kufanyia kazi. Angekuwa ni mbongo mwenda wazimu from nowhere hivi pengine angechukua hasira, lakini Dube amechukua challenge kwa kile ambacho alikuwa anakisema. Dube alichosajiliwa yeye kwa gharama kubwa ni kwenda kuscore. Sifa ya mshambuliaji halisi ni kwenda kushangilia kwenye kibendera, si ndio? Hiyo ndio sifa ya mshambuliaji, kwenda kushangilia kwenye kibendera. Ukiona na mshambuliaji hana muda wa kuscore, hana sifa za kuwa mshambuliaji. Kwa hiki ambacho amekifanya Dube, mimi ninampongeza kwa kiasi kikubwa sana. Kama ataendelea hivi, maana atakuwa na wakati bora ndani ya kikosi cha Young Africans.